Nasema jana wamemaliza kila kitu, leo hakuna kipya ambacho wanaenda kukishuhudia.
Hivi jana unajua kwamba kuna mwamba mmoja kutoka Tanzania ameoa mtoto wa rais wa Kenya Ruto.
Hiyo taarifa nimeiona.
Umeiona eh?
Unamaanisha nini sasa? Inahusiana nini?
Alafu wenzetu wamecheza na mtu wa wapi?
Polisi Kenya.
Ulitaka wafungwe.
Kileleni.
Ah, ya.
Unataka kusemaje Uche?
Kuna watu wamekabidhi mali jana. Wamekabidhi. Nimeipenda.
Ndio kilichokufurahisha.
Kimefurahisha. Yaani unaandaa mwenyewe tamasha kila kitu. Alafu mtu anakuja anatibua tu. Nilichokiona, ninachowashauri mimi binafsi, Simba naiheshimu, ni timu kubwa, ni timu yenye ushindani, ni timu ambayo imefanya makubwa na tunatarajia kuendelea kufanya makubwa, lakini kwa kikosi hiki hapana.
Kwa kikosi hiki mchezo wa kwanza wewe kuushuhudia, tukiachana na zile mechi za Kagame ambazo zilikuwa zinaonekana kwenye TV, pia imekuaminisha kwamba mnyama Simba hana kikosi bora.
Hapana. Kwa kabisa kweli, kwa sababu aina ya sajili walizozifanya tulitegemea kwamba inaweza ikawa na machungu, kwa sababu imesafa miaka mitano, kwa maana misimu mitano bila kuwa na kombe la aina lolote zaidi ya FA. Umeona? Na mpinzani wake kama mimi Yanga naendelea kutamba mbele yake, nachukua ubingwa mbele yake back to back, ambao ni historia kwenye mpira wetu, haijawahi tokea. Inawezekana kama iliwahi tokea, mimi hata mpango wa kuja duniani ulikuwa haupo. Umenielewa? Maana hiyo historia ya kuonekana timu imechukua mara tano mfululizo, inaonekana mara ya mwisho sio 78 huko, sio 80 mwisho, lakini baada ya hapo haijawahi tokea. Mpaka mimi nimekuja kuzaliwa na akili zangu timamu, Mara nne hizo hizo zimetokea, hizo mara nne za kawaida, ila mara tano, yani unakunja tano, yani unajua ukitaka kupiga push up unakunja ngumi, umenielewa?
Mara nne zimetokea.
Maana hiyo ni ya kikomando,
Hatari.
umenielewa? Hakuna mwanajeshi anapiga push up ameweka ametawanya hivi mkono kama nani mguu apata, lazima ukunje tano, umenielewa? Kwa hiyo ukija kufanya tathmini, ni Simba ipi ambayo inaweza kaja kuleta kicheko au tabasamu kwa wanasimba?
Au hiyo ni chef.
Sioni, sioni. Niliamini kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndio. Umenielewa? Yanga tulikubali kuchutama, Simba akiwa bingwa mara nne mfululizo. Sisi hatukutaka kuhangaika na Simba, tulitaka kuhangaika na madhaifu na mapungufu tulionayo sisi wana Yanga, na hatimaye tukarudi tukawa bora na tumeenda kuwa bora zaidi yao. Sasa na wao tulitegemea kwa wakati huu Simba haiwezi kushindana na Yanga, bali itafute kwanza mchawi ndani ya klabu yao ili wajitengeneze. Wakishamaliza kujitengeneza waje kukompiti na nani? Na Yanga. Sasa wao wanachokifanya, wanaanza kuhangaika na cover la kitabu, wanahangaika na cover la kitabu kuliko kuhangaika kuandika ujumbe kwanza. Wakishamaliza kuandika ujumbe ndio watengeneze cover. Sio kama unanielewa Salome?
Ukiwa na maana gani sasa hapo?
Kwa maana ya Simba
Cover ni nini?
Cover ni maudhui. Unajua anakwambia cover ni nini? Sio maudhui. Kuna maudhui na nini?
Cover ni ile picha ya nje.
Tunaita kuna maudhui na nini? Jamani tumesoma. Tumesoma. Umenielewa? Limeniyeyuka hilo neno. Sasa tulichokuwa tunategemea Simba sasa hivi atatengeneza kitu kizuri, asuke timu ambayo kwamba hata wana Simba wenyewe waanze kuamini kwamba timu sasa inaanza kurejea, timu inaanza kupatikana. Aidha msimu ujao basi tuanze kushindana na nani? Na Yanga kuvua ufalme wao. Lakini wao wanachokifanya for this time, umeona sajili wanazozitambulisha kwamba Yanga walikuwa wanamhitaji, sisi tumepita naye. Huko ni kutafuta sifa ambazo hazifanani na klabu yao. Umenielewa? Walichokuwa nakitakiwa kukifanya for this time, waende wakafanye vitendo kwanza. Kama hivi sisi Yanga, nakupa mfano ulio hai. Yanga tulikosa ubingwa msimu minne mfululizo.
Hatukuanza kusema huyu mchezaji Simba alikuwa anamhitaji, sisi tumemchukua. Simba alikuwa anamhitaji huyu, sisi tumefanya hivi. Injinia alitulia, tukaanza kuangalia. Hatuna uongozi bora wenye ushindani na wenzetu, tukampata injinia. Injinia, tengeneza timu yako. Akatengeneza, kapata wajumbe sahihi. Baada ya hapo akasema naingia kufanya usajili. Akafanya usajili 2020, 19 20, tukachemka. Unakumbuka? 2021 akatuambia hii inatosha, naenda kuleta ushindani. Wakina Stephane Aziz Ki wamo, wakina Khalid Aucho wamo.
Kaleta vyuma
Umenielewa? Ukiangalia kina Clement Mzize, kina nani, wote wanazaliwa pale. Kocha bora la mpira linafika pale. Yanga ikaanza kutengenezwa pale. Baada hapo Yanga ya mafanikio ikazaliwa.
ya miaka 5 mfululizo.
Miaka 5 mfululizo.
Kwa Uchebe, wewe umejiaminisha kabisa baada ya kukiona kikosi cha Simba jana kwamba hawana timu.
Leo hawana timu.
Ukiangalia maingizo ni machache tu kwenye dirisha hili kubwa la usajili, wanakuambia timu yao ni ile ile, kimebadilika kidogo tu, na timu yao msimu uliopita ilionekana kuwa kama ni timu bora.
Kipi ambacho naona kimebadilika ndani ya Simba? Leo hii tukikaa mimi na wewe Salome tunapiga story kwa jicho la kimpira. Kipi ambacho naona kimebadilishwa? Kipi ambacho naona kwamba kweli hapa Simba wameimprove? Maybe msimu ujao anaweza kaleta upinzani dhidi ya Yanga. Kipi ambacho naweza ukaashua kwangu mimi au kwa mtu yeyote wa mchezo?
Au bado hajakutana zile mechi ambazo wanazitaka kweli kweli.
Nikwambie jambo moja. Simba akutana na mechi ambayo anaitaka ambayo haitaki. Simba ndio ile ile. Umenielewa? Haina chochote ambacho unaweza ukasema kwamba huu mchuzi inawezekana chumvi haijakolea. Umenielewa? Tuongeze kidogo, haipo. Swala tu tutakalo discuss, mpishi amepika pishi bovu.
Uchebe, tuuzungumzie sasa tukio zima la Simba Day ambao jana limefanyika, na wao wanakuambia leo mtakachokifanya ni kuiga tu, kwa sababu wao wamemaliza kila kitu na wao ndo waanzilishi wa hili jambo.
Na mimi sipingi, kuiga sio dhambi. Umenielewa? Na kukopi sio dhambi na sio makosa. Umekopi, umekifanya kitu gani? Umenielewa? Mimi nampongeza. Yeye alikuja na wazo zuri la kwamba hivi ni vilabu vikubwa, vinatakiwa tufike sehemu tutengeneze tamasha ambalo litaelezea historia ya klabu yako, watu wakaifahamu ilikotoka na ilipo na inakoelekea. Umenielewa? Walipokuja na ile wazo tukasema hizi good, tukaona kwamba ni wazo ambalo linaweza likafanya wana Yanga, umenielewa? Tukawa pamoja, tukakaa, tukadiscuss mambo ya msingi na hatimaye tukaliweka na sisi kwenye siku zetu. Leo tunaona tunaadhimisha. Leo ni miaka 91 ya klabu ya Yanga, ni zaidi ya uhuru wa nchi hii. Umenielewa? Ndio klabu ambayo inatakiwa tuieleze, tueleze ulimwengu kwamba ndio klabu ya kwanza ya mpira Tanzania. Bila Yanga mpira haiwezekana tusinge ujua.
Okay.
Salome Naftali, bila Yanga haiwezekana usingekuwa mwandishi wa michezo. Ndio kweli.
Kwa Yanga na wenyewe waanzilishi wa mpira
Yes. Umenielewa? Baada hapo akazaliwa yeye. Na yeye akaja akasema tu lazima tutengeneze siku ya historia. Historia iandikwe. Sisi haya makosa tuliyafanya miaka ile. Tuliwaalika watu wakaja akatuharibia shughuli. Tulikuwa bado hatujafikia level hiyo. Leo Simba tunaamini inatakiwa ipige hatua kwenda mbele haraka, inarudi nyuma kwa kasi. Umenielewa? Inarudi nyuma kwa kasi sana.
kwa kasi.
Hiyo si sawa. Mimi ndio maana nasema mimi kwa aina ya setup tuliyofanya sisi kwenye tamasha letu, Simba pia anatakiwa waige kwetu.
Okay, kwa aina
Ya setup tulizofanya kwenye tamasha letu, Simba anatakiwa waige pia kwetu. Umenielewa? Waige sisi kama tulivyoiga mawazo yao, nao waje wajifunze kwetu setup ya tamasha inatakiwa liweje.
Uchebe, umezungumzia kikosi cha Simba. Kuna bonge la striker pale Osimhen wa Simba, Doumbia. Umemwona?
Mimi labda yule pale niseme tu, yule tumuite yule kule wa Nigeria yule anaitwa Victor Osimhen, sio? Ni Victor Osimhen.
Yes.
Na amefunga bleach anapiga na ile nini miwani mnaitaga nini kitaalamu? Wale wa michezo. Nini?
Mask.
Mask. Umenielewa? Yule mwamba anajua mpira. Tuache masiala.
Victor Osimhen sasa mwenyewe.
Victor Osimhen mwenyewe. Yule mwamba hatari. Umenielewa? Sasa huyu wa Simba, mimi naomba wana Simba wasimuite Victor Osimhen, wasije wakachafua majina.
Haumuiti Victor, anamuita Osimhen wa Simba.
Osimhen. Sasa huyu wamuite hivi, ikiwezekana wamuite Victor nisameheni.
Victor.
Nisameheni. Umenielewa?
Sio Victor Osimhen.
Victor nisameheni, maana yule jamaa umeona jana kilichotokea? Kaokoa kule. Alipookoa Elvis Rupia akamfundisha namna ya striker.
Namna ya kufunga.
Namna kufunga. Hawa mkona alipiga ngungo. Nikajiuliza, we huyu beki tena nani wamemtoa wapi huyu Kenya?
Au ni
Umenielewa? Yule jamaa anabadilika badilika yule. Anabadilika badilika. Yaani akiwa kwa upinzani na kwa huko huko. Yaani ile anaenda na ile methali inasema ukiona kengeza na wewe. Umenielewa? Kwa alivyoona Kenya anashambulia na yeye kageuka kwa beki. Umenielewa? Kageuka kwa beki wa nini? Kwa yule mimi nachoweza kusema wamuite Victor nisameheni. Umenielewa? Kwa sababu ukisema Osimhen sijui bado unawezekana yule jamaa akiangalia anavyofananishwa tusie wa Nigeria wakatutukana. Na mimi kutukana na Nigeria nimekataa, sitaki. Wa Nigeria naheshimiana nao.
Tukio kubwa la Ahmed Ally na kuingia kwake, wanasema hiyo haina comeback. Mtafanya nini kuliziba lile tukio la Ahmed Ally Uchebe? Ulilionaje kwanza tulizungumze hapo?
Kweli sisi hatuwezi kufanya comeback, sikatai. Kwa sababu sisi hapa tuje kufanya maonyesho ya wanyama. Umenielewa? Sisi hili tamasha sio tamasha la maonyesho ya wanyama. Hatujaja kuonyesha labda habari za mifugo hapa. Umenielewa? Hatujaja kufanya tamasha la kuonyesha kilimo. Sisi tumekuja tamasha letu linahusiana na michezo. Umenielewa? Tutafanya tukio la kimichezo. Umenielewa?
Udambwi udambwi Uchebe.
Udambwi udambwi gani?
Maubunifu.
Ngoja kwanza. Waliokuwepo nane nane kwani hawakuona Simba kwenye mabanda ya TANAPA hawakuyaona? Nakuuliza.
Wewe unataka kusemaje?
Kwanza waliwadhalilisha wale wanyama.
Kivipi?
Wewe Simba umemtoa porini na kuja hapa unafungwa.
Unamtoa porini?
Unakuja hapa unafungwa.
Kwa Simba hajaenjoy.
Yule Simba ngoja kwanza. Leo hii anarudi kule. Kama sielewi alibeba jike au dume.
Yalikuwa yote mawili.
Yote mawili, jike na dume. Wanaenda kupanda mbegu gani kule porini?
Kwamba
Tukubaliane. Tukubaliane. So alileta Simba pale washuhudie wale wanyama. Kwa kwenye kipigo cha Simba na wanyama porini jana walishuhudia kwamba Simba kweli kafungwa. Huyu mwenzetu huko Bongo anatuzalilisha. Umenielewa?
Ondoka analia sana.
Analia sana, amesikitika. Kwanza mimi nilishangaa. Kwa nini jana mpaka Mungu amelia machozi yake tumeyaona? Wewe hamkuona ile mvua jana? Tarehe 8 siku ya
Kwa hiyo ilikuwa ni ishara mapema.
Mimi nilisema mapema hii mvua sio bure. Hii mvua kuna mtu analiliwa hapa.
Na kweli.
Kumbe yale machozi yalikuwa ya Simba porini. Nyinyi hamkuona. Anasikitika kabisa.
Asante Uchebe.